Huko mitandaoni ni kwa moto kweli kweli. Penzi ambalo liko trending kwa sasa hivi ni la kwake Tunda pamoja na Ndaro. Penzi hilo ambalo AKA yake ni Tundaro, #Tundaro. Yani walipata muunganiko wa Tunda pamoja na Ndaro. Tumeona interview nyingi sana kupitia social media na kwenye mainstream, tumewashuhudia wakifanya interview Wasafi na kwenye radio nyingine wakijaribu kujustify penzi lao. Sasa karibuni tumeshuhudia mpasuko wa penzi hilo. Tuliona wame unfollow na unfollow, kila mmoja alim unfollow mwenzake. Tunda aliulizwa kuhusu hilo, hakuwa na majibu sahihi hivi, lakini Ndaro alisema kwamba chanzo kinaweza kuwa ile sababu ya kwamba yeye Tunda alifumania simu ya Ndaro ambayo alikuwa anapiga mwanamke ambaye alikuwa anamtaka Ndaro kimapenzi. Kwa mujibu wa Ndaro, anasema huenda tatizo likaanzia hapo. Sasa Steve Mweusi ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Ndaro, na hivi karibuni tulimshuhudia Steve Mweusi akizungumzia mapenzi yao, lakini inaonekana kwamba hafurahishwi na penzi la Tunda pamoja na Ndaro, huku akiweza kulitabiria nyakati zozote litaweza kuvunjika. Steve Mweusi sasa hivi amekuja na ametia pilipili kwenye uhusiano wa Ndaro pamoja na Tunda. Comedian wa Bongo Steve Mweusi ameonesha kama kukoleza pilipili kwenye uhusiano wa comedian mwenzake Ndaro na mwanadada Tunda, ambao kwa mujibu wa Mbeya wanasema kwamba penzi lao linaelekea kutamatika. Tunda ndiye ambaye alianza kumunfollow Ndaro, ambaye naye alijibu mapigo hayo, ikawa ngoma draw. Hapo ndipo ambapo Steve Mweusi alipoibuka na kutupia comment zake ambazo zilionyesha kama zinazidi kumchoma shemeji yake huyo Tunda kumoyo. Amesema hivi: nilijua ndoa tunayo, kumbe. Akaweka emoji za mikono kusalimu amri. Akasema katafute changamoto kwenye moyo mwingine, thank you, aliandika Steve Mweusi. Tunda akajibu, tunaheshimiana, naomba ibaki hivyo hivyo, usilazimishe ni kulime block. Steve Mweusi akarudi tena akasema, usini block, nataka kukuona lakini sio na Ndaro. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinakuja vina conclude kauli yetu kwamba Steve anatia pilipili penzi la Ndaro ni hivyo kusema kwamba hataki kumuona na Ndaro lakini anataka kumuona yeye. Tunda ni moja kati ya wasanii ambao wana mitindo ambao wameenda viral sana nchini Tanzania, hasa ka trending zake, picha mbalimbali ambazo amepiga zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tunda ameonekana kwenye video mbalimbali za muziki. Tunda amehusishwa na mahusiano na mtu kama Whozu ambaye ana mtoto mmoja. Amehusishwa na mahusiano katika watu wengine wengi ambao wana majina, lakini pia watu wanajiuliza Ndaro yeye atapita kama wenzake walivyopita, kwani Tunda kuacha na kuendelea na maisha yake kwako sio kitu cha kawaida. Wengine wanasema kama Whozu kazaa naye na hayupo, itakuwaje kwako Ndaro?